Kakamega ambapo mwanaume mmoja katika kijiji cha Mulomonye, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, amewashangaza wengi baada ya kujitokeza na kudai kuwa yeye si binadamu wa kawaida bali ni Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu. Anasema alishuka kutoka mbinguni miaka 38 iliyopita kwa lengo la kuikomboa dunia, na zaidi ya hayo anadai hajawahi kwenda msalani licha ya kula na kunywa kila siku. Violet Auma alimtembelea Mungu wa Kakamega ambaye tofauti na wengine waliowahi kudai kuwa Yesu, Yehova au manabii kutoka maeneo ya magharibi, ana kundi la vijana wanao ama anaowaita malaika wake. Je, simulizi hii ni ufunuo wa kiroho au ishara ya changamoto ya kijamii na kisaikolojia? Tazama taarifa hii.
Ni katika kijiji tulivu cha Mulomonye, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Hapa ndipo tunakutana na simulizi isiyo ya kawaida, simulizi ya mtu anayedai kuwa si mwingine bali ni Mungu mwenyewe.
Jinsi nilitoka mbinguni.
Katika sehemu hii ya magharibi ya Kenya, chimbuko la watu wanaodai kuwa watakatifu au miungu limekuwa la kawaida. Tumewaona Yesu wa Tongaren, Jehovah Wanyonyi, Maria mama wa Yesu wa Busia, lakini sasa hadithi nyingine ya kipekee inajitokeza kutoka Kakamega kuhusu Mungu kutoka kijiji hiki cha Mulomonye.
Jina lako mwenyewe unaitwa nani?
Jina langu Third Father.
Eh?
Third Father.
Unaitwa Third Father.
Eh, kwa Kiswahili Papa wa Utatu.
Alfred Ndeda, mzaliwa wa hapa aliyefikia darasa la nne, anadai kuwa miaka 38 iliyopita alishuka kutoka mbinguni kwa lengo la kuikomboa dunia.
Kuja kwangu siku na siku ya kuweka shetani motoni.
Sasa ndio umekuja kumweka motoni.
Si ndio? Nimemtawala, moto iko hapa, hamjaenda hapa.
Sasa anajenga nyumba anayoieleza kuwa mfano wa ile aliyoishi mbinguni.
Machi 10 saa 7 ya mchana nilipotoka mbinguni.
Kwenye boma lake mabango yenye jumbe tofauti yametundikwa kwenye miti, lakini la kushangaza zaidi, maombi hayaruhusiwi. Ndiyo, Mungu huyu anasema hakumbuki wakati wowote aliyowahi kwenda msalani licha ya kula na kunywa kawaida.
Ati umefunika macho ati unaomba Mungu, na mimi niko hapa. Mbinguni hawakuli, mbinguni hakuna choo na hakuna kula. Hii ni entrance.
Tulipozuru makazi yake, alituelekeza katika chumba hiki kidogo anachokiita afisi ya Mungu, makao ya Roho Mtakatifu na pahala pa kuangamiza maovu, waovu na magonjwa, jehanamu yake ya kibinafsi. Kwa hofu nililazimika kuingia jehanamu yake.
Haka ndio kaofisi kangu kwa kuandikia agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
Hapa ndo jehanamu.
Eh, hii ndio jehanamu.
Hapa unachomea watu hapa.
Ndio jehanamu, si ni ng'ombe. Hey, hapa ndio dhambi zako zinachukuliwa na kurenew maisha yako.
Tofauti na wengine wanaodai uungu wa magharibi ya Kenya, Mungu wa Kakamega ana malaika wake, vijana wachanga.
Si huwa tunaomba yeye, si ati huwa hatuombi. Anaongea tu peke yake tu, anasema anajibu watu maombi kulingana vile umemuomba.
Yaani Mungu ananifunzanga tu mambo mingi.
Amekufunza nini?
Kwa amani, heshima.
Mungu huyu wa Kakamega alikuwa na haya ya kusema kuhusu baadhi ya wanaodai uungu kutoka magharibi ya nchi.
Yesu atungareni, ulisema Wanyonyi, ulisema hao ni escort wangu na shetani tuliyefanya naye kampeni, nikamshinda na nikamweka kwa moto. Hao ni escort. Umeonako wakati wowote Safari Rally zikikimbia bila escort?
Mungu huyu anasema watu hawastahili kuzikwa bali wanastahili kuchomwa. Anasema wakati utakapowadia, kambi ya watakatifu itakamilika na mataifa kote duniani yatamiminika hapa Mulomonye kuinama mbele ya Mungu wa Kakamega.
Unajua sala ya kuu, Baba wetu aliye mbinguni, ufalme wako ushuke hapa duniani. Mimi sasa ndio nashukisha ufalme wa mbinguni.
Violet Auma, TV 47.
Shukran.